Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Leonard Akwilapo amewataka wasimamizi wa taasisi za Kikristo zinazotoa huduma ya elimu kufuata taratibu za kisheria zilizowekwa na serikali. Mwandishi wetu Rajabu Jumanne kutoka Dodoma ametutumia taarifa inayosomwa hapa studio.
Wakuu wa shule za msingi na elimu ya awali wamekutana katika makao makuu ya jiji la Dodoma kujadili masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ya taasisi zao. Mkutano huu umeandaliwa na Tume ya Kikristo ya Huduma za Kijamii CSSC na kuwakutanisha wakuu hao kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini. Akifungua mkutano huu, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Leonard Akwilapo amesisitiza juu ya umuhimu wa taasisi hizo kufuata sheria.
Wizara inazipongeza sana tena kwa dhati shule zinazosimamiwa na Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii kwa mafanikio makubwa sana katika utoaji wa elimu bora. Kwa miaka yote shule zenu zimekuwa kati zinazofanya vizuri sana kwenye matokeo ya mitihani ya taifa, na nafahamu kuwa usimamizi wenu wa shule kwa kiasi kikubwa unazingatia miongozo mbalimbali ambayo inatolewa na wizara yangu. Hata hivyo, kuna baadhi ya shule zisizo za serikali, sijui kama nyingine zipo kwenu au hazipo, ambazo wakati mwingine zinaenda kinyume na maelekezo ya serikali.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Peter Maduki amesema malengo ya mkutano huo ni kuboresha namna ya utoaji elimu inayotolewa na kanisa katika ngazi ya awali na msingi nchini.
Mkutano huu unazungumzia jinsi ya namna ya kuboresha elimu yetu ya awali tunayoitoa katika makanisa pamoja na elimu ya msingi tunayotoa takriban hasa hususan inayozungumzia mpaka darasa la 7. Na katika mazungumzo yetu hapa leo tunaangalia mafanikio ambayo tumeyapata katika kutoa elimu hii ya msingi na ya awali, na vile vile tunajaribu kuangalia namna changamoto zetu tulizozitoa. Lakini vile vile tunapata fursa ya kujadiliana, kupewa taarifa na serikali juu ya utendaji wetu katika utoaji wa elimu ya awali na msingi.
Mmoja ya wajumbe waliohudhuria katika mkutano huo mkuu wa shule ya St. Pius English Medium, Natalie Peter Tesha, anazungumzia faida za mkutano huu.
Mkutano huu ni wa muhimu sana, unatukumbusha namna ya uendeshaji hasa tunaporejea maazimio ya miaka iliyotangulia na pia tunaporejea matokeo ya mitihani ya wanafunzi wetu na changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo katika uendeshaji za kiuchumi na za kiutendaji kwa ujumla. Kwa hiyo huu mkutano ni wa manufaa sana.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.